Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora, lengo kubwa ni kuletea maalumati na taaluma zilizokuwa bora kabisa kutoka kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Na leo kabla ya kuanza jambo lolote lile, insha Allah tunaomba kwanza tuanze na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, na baada ya hapo tutajua ni kitu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakachowaletea ndugu watazamaji insha Allah. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, masha Allah, masha Allah. Ndugu mtazamaji, neno lake Dr.
Sah.
Sheikh Yusuf Diwan, kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, insha Allah, kama ilivyo ada na kawaida, kipindi chetu ni Tengeneza Afya Yako, na kama tunavyojua katika kipindi kilichopita tuliangalia episode namba 3 katika kuona ule mmea katika mjumuiko wa mimea ambao kwa ujumla katika tafiti za kidaktari wakaita kwa ujumla ikaitwa Zaiflamenda, na hii ni dawa madhubuti ambayo inatibu maradhi ya kansa ya tezi dume.
Sah.
Na leo tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika episode yetu ya 4, na tutaona ni nini ambacho atakachokuja kutuletea katika aina ya mimea ambayo iliyojumuishwa kwa ujumla na ikaitwa Zaiflamenda. Leo tukiwa katika mmea namba 3, ni mmea upi ambao atakaweza kutueleza na utakuwa unafanya taratibu gani? Kikubwa mimi nachokuomba ndugu mtazamaji, uwe makini, chukua daftari na kalamu yako ili tuweze kupata nukta hadi nukta, maandishi kamili kabisa yenye kuweza kutengeneza tiba madhubuti kwa wewe ambaye una maradhi ya kansa, maradhi ya kansa ya tezi dume. Na la hasha, sio hapo tu, lakini kuna maradhi tofauti tofauti, lakini kupitia hicho ambacho tutakachokisema Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali utaweza kujivunia mafanikio na matibabu yaliyokuwa bora kabisa wewe mwenyewe. La kama sio wewe basi yupo hata jirani yako, ndugu yako, swahiba wako anaweza kana anasumbuliwa na maradhi ya aina hayo, kumbe ikawa ni chanzo chako wewe kuweza kumpatia mafanikio au matibabu yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na nikumkumbushe tu, awali tuliweza kuona utofauti kati ya tezi dume na maradhi ya kansa ya tezi dume, lakini episodi iliyofuata tukaja tukaona mmea namba 1 katika ile mimea mjumuiko wa mimea ambayo ikaitwa Zaiflamenda. Mmea wa kwanza tukaambiwa kuna ubani dhukra. Baada ya hapo Dr. Sheikh Yusuf Diwan akatueleza mmea namba 2, akatueleza kuna mmea unaitwa mnavu. Huo mnavu ulikuwa na majambo jambo yake maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tukajua tu ni mboga kama mboga, kumbe ndani yake ipo tiba kubwa biidhnillah, na watu wanatumia kadri wanavyoweza, na baada ya kuona vile watu wanatumia zaidi na zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hatukuishia hapo tu, leo tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan tunataka atupe ule mmea namba 3 katika mjumuiko ule wa Zaiflamenda, mjumuiko wa mimea kadha ambayo unaweza kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume. Ni mmea gani? Na kawaida yake Dr. Sheikh Yusuf Diwan huwa anazama katika rumuzu almia. Hapa utapata mafanikio makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile huwa sisahau yale maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, falyanzuril insanu ila ta'amihi.
Ila taami.
Lazima tufanye tafiti katika vyakula tunavyovila. Je, vina mafanikio gani? Vina faida gani? Vinatibu nini? Kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ili tuweze kupata mafanikio makubwa, tuweze kujitibia wenyewe, tupate faida kutoka kwake biidhnillah. Kwa muda mchache, chukua kalamu na karatasi tuweze kufanikisha yale tuliokuwa tunayahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, daktari bingwa wa sayansi ya Qur'ani.
Yallah. Yallah. Tayib.
Allahu akbar. Inshallah tupe mafanikio na tupe faida kubwa kupitia huu mmea namba 3. Ni mmea upi na una faida zipi?
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Bila shaka umeanza hapa na aya.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuril insanu ila ta'amihi.
Ila taami. Tayib.
Yani ni vema sana kwa huyu mwanadamu afanye tafiti katika vile anavyokula.
Naam.
Tafiti, ujue unakula nini, unaweka nini katika mwili, ambapo hicho nini ima kiwe na faida au hiyo nini ima iwe na hasara katika Afya na maisha yako.
Tayib.
Ndio maana Allah akasema usiwe unakula kula tu, lazima uwe ni mtu wa kufanya tafiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utafiti. Naam.
Ndio maana faliyanzur, faliyanzur, na atafiti huyu mwanadamu.
Tayib. Naam.
Yanzur aslul kalima nadhara, watu wa fani ya sarfa wanasema hivyo.
Tayib.
Hadha fi'lu thulathiyu lmujarradi fazida fi awwalihi alyau lilmudari'i fadumma fi akhirihi bidukhuli yai lmudari'i fasara yanadharu.
Almujarrad. Tayib. Bidukhuli ya almudari. Tayib. Ya nadhara, ya nadharu.
Thumma uskinat fau lkalimati litamami binai lwazni fasara yandhuru.
Yanzuru. Allahu akbar.
Thumma zida fi awali allamu lilamri watalabi fasara liyanzur faudghimat fi laya fasara falyanzuri linsanu ila taam.
Ila taami. Allahu akbar.
Sasa hapa kuna mambo makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika mimea ambayo yeye Allah ametuumbia na vyakula mbalimbali vikiandaliwa kwa taratibu za kimatibabu vinakuwa matibabu mujarrabu.
Matibabu kamili.
Lakini ukiandaa kwa taratibu za chakula ili ule tu ushibe, basi itakuwa chakula na utakula na kushiba.
Shiba.
Kilicho bora ni wewe kuwa na maalumati na taaluma ya kujua nini unakula. Mmea namba 3 katika maradhi ya kansa ya tezi dume ni mmea unaoitwa azanjabil, tangawizi, jinja.
Allahu akbar. Aha, tangawizi.
Sah.
Naam.
Ukimsoma mwanachuoni ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Muhammad Hani Mar'i, na ukaenda kumsoma bwana mkubwa ambaye ni khabirul a'shab ad-Doktor Mahmudu Hassan ad-Dimairi.
Tayib.
Huyu mwamba yeye ni khabirul a'shab, ni mtaalamu katika maabara maalum, akifanya tafiti katika majani ya mimea aina mbalimbali na mimea yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Yamefahamika haya yafuatayo: yuaddu zanjabilu ahada anwa'i tawabili shai'a alladhi yustakhdamu fil matbakhi liyadhifa nakahata al-at'ima.
Ndio.
Wanasema wataalamu ya kwamba imefahamika na kutambulika tangawizi ni moja katika aina ya vitu ambavyo vina tabia ya kutengeneza ladha katika vyakula, na ndio maana utakuta katika sehemu nyingi kabisa jikoni hautaikosa tangawizi, kwa sababu ni moja katika kitu ambacho kina uwezo wa kutengeneza ladha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ladha. Ladha. Wa ta'ala. Naam.
Kama anna zanjabila yahtawi ala mudadati al-oxide allati tuhafiqu min numui alkhalaya sirtaniya, kama jinsi ambavyo tafiti zimeonyesha na zimebaini ya kwamba tangawizi ina vitu vinavyoitwa mudadatu oxide, kwa maana ina anti sumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sumu.
Kwa hali hiyo sasa tangawizi ina uwezo wa kustopisha yani ukuaji wa vimelea vya kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kansa. Wa ta'ala. Naam.
Wabitali, kama hilo halitoshi, ataqlilu min a'radi sirtani alborostat, kwa kuwa ndani ya tangawizi imeonekana ina vitu vinavyoitwa mudadatul oxide, basi ina nafasi bora kabisa ya kupunguza na kisha kumaliza kabisa viashiria vya uwepo wa maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kansa tezi dume. Wa ta'ala. Tayib.
Haithu min almumkini ilaj, yani kiasi ambacho inawezekana kabisa kabisa watu waweze kufanya matibabu ya tezi dume bizanjabil kwa kutumia tangawizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapa swali moja la msingi, al-akhi Sheikh Ahmad, swali hilo ni kwamba je, hii tangawizi iliwe na uwezo wa kuweza kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume ina nini na nini?
Naam, doktor. Kansa ya tezi dume.
Hadha huwa sual.
Tayib.
Hili ndio swali ambalo linahitajika watu wajiulize na majibu yapatikane.
Suali.
Ili yakipatikana majibu, basi maajabu yataondoka, kwa sababu kuna mtu anaweza kusema ni kweli tangawizi hii inaweza ikatibu maradhi haya ya kansa ya prostate, kwa maana kansa ya tezi dume, hii tangawizi tunayojua sisi.
Hakika.
Lakini idha urifa sababu batala alajabu, ikishajulikana sababu na maajabu yanafanyaje?
Batala al-ajabu. Tayib. Yanaondoka.
Yanaondoka katika wakati huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Tayib.
Sikiliza sasa, bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Huyu mwamba ni doktor, naye ni khabirul a'shab.
Tayib.
Mwamba huyu anasema yahtawi zanjabilu ala alpotassium wal manganiz. Anasema ya kwamba hii tangawizi ambayo wewe unaijua na inawezekana unaitumia katika vyakula au unaweka ladha katika chakula chako, hii tangawizi Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia imehifadhi kiwango bora kabisa cha maadini ya potassium wal manganiz na maadini ya manganiz.
Potassium. Tayib.
Tangawizi ina potassium, tangawizi ina manganiz.
Na manganese. Manganese.
Sah.
Tayib.
Hizi ni katika maadini ambayo ni muhimu, daruriyu li hayati linsani, ni maadini ambayo ni muhimu sana kuwepo katika mwili wa mwanadamu.
Mashallah. Mwanadamu.
Unajua potassium ndio ambayo inafanya mtu pia ana uwezo wa kupumua, akavuta hewa na kutoa hewa. Ndio mambo yanakwenda katika hali.
Sawa sawa.
Ukiwa hiyo potassium imepungua kwa kiasi kikubwa, unaweza kuwa na vichomi sana, na inawezekana ukawa unapumua kwa tabu, na inawezekana ikawa sababu ya safari yako ya kuelekea akhera.
Sawa sawa. Allahu akbar.
Sasa Allah ameweka katika tangawizi kuna potassium na kuna manganese.
Potassium na manganese. Allahu akbar.
Sasa hii potassium ina kazi gani katika mwili wa mwanadamu? Kwa haraka haraka tunasema daruriyu lilhufadhi ala durati damawiya. Kwanza potassium ni mujarrab sana katika kutengeneza mfumo wa mzunguko wa damu katika mwili wa huyu mwanadamu.
Tayib.
Unajua potassium ndio inabeba vitu vinavyoitwa
Allahu
hemoglobin, ambayo hii inakuwa ni oksijeni inabebwa katika damu na hivyo inatembea katika mwili mzima. Pakiwa sehemu kuna mashaka, inasuluhu yale mashaka, alafu damu inaendelea na majambo yake biidhnillah subhanahu.
Allahu akbar. Hemoglobin.
Tayib. Lakini wal adalat, lakini ni mujarrab sana potassium katika viungo vyote vyenye asili ya misuli, yani vyenye kutanuka na kusinyaa.
Na kusinyaa.
Potassium ni muhimu sana katika viungo vya hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika walwadhaifi alasabia, lakini kadhalika na kazi ya nerves au mishipa ya fahamu. Potassium ina kazi ya msingi sana katika kufanya mishipa ya fahamu inakuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Vizuri. Wa ta'ala. Tayib.
Lakini kadhalika kwa kuwa tayari ndani yake ina uwezo wa kufanya damu ikawa nzuri, ikatembea vizuri, basi ina uwezo wa kusuluhu tishu zilizoharibika ambazo ndani yake zina vimelea vya kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo ndio wataalamu wakasema ya kwamba hii zanjabil, kwa maana tangawizi, ni mujarabu sana liilaji sirtani lborostata, kwa ajili ya matibabu ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kansa ya tezi dume.
Hii ni potassium.
Potassium.
Lakini kadhalika haithu inna almanganiza, lakini kadhalika tumeona ndani yake kuna maadini ya manganiz. Maadini hayo yusaidu ala mtisasi lvitaminat, yana msaada mkubwa wa kufanya mwili uweze kunyonya vyema baadhi ya vitamin muhimu kabisa, wal maadin almufida, lakini kadhalika na maadini almufidati, maadini ambayo ni yenye faida kubwa katika mwili wa mwanadamu.
Tayib.
Unajua al-akhi Sheikh Ahmad, katika mwili wa mwanadamu kuna maadini mazito na kuna maadini mepesi.
Naam, doktor. Nyepesi.
Katika mwili wa mwanadamu kuna maadinu raisia wa maadinu thanawiya katika mwili wa mwanadamu.
Tayib. Mwanadamu.
Sasa ili maadini yaweze kunyonywa vizuri katika mwili wa mwanadamu kwa kiwango kinachotakiwa, lakini kadhalika vitamins ziweze kunyonywa vizuri katika mwili wa mwanadamu kwa kiwango kinachotakiwa, panahitajika ipatikane manganese ambayo bila shaka ni mujarrab, itakayopelekea mwili kunyonya vitamins vizuri zaidi na kunyonya baadhi ya maadini ambayo ni muhimu yanahitajika kwa uzuri zaidi.
Tayib.
Kwa hiyo manganese ni kitu bora sana uwepo wake katika mwili wa mwanadamu.
Sana. Naam.
Allah ameweka manganese katika zanjabil, kwa maana tangawizi, na Allah anasema falyanzuril insanu ila taamihi.
Zanjabili. Tangawizi. Ila taamihi.
Ni vyema sa mwanadamu awe na tabia ya kufanya tafiti katika chakula anachokula biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Tayib.
Sasa tangawizi ni moja miongoni mwa mjumuiko wa mimea iliyotengeneza dawa inayoitwa Zaiflamenda, na hii ni kwa tafiti zilizofanywa katika chuo kikuu cha Columbia, Amerika huko biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taiflamenda. Allahu akbar. Wa ta'ala. Tayib.
Kama yujad fi zanjabil vitamin C, kama jinsi ambavyo tumeona katika tangawizi Mwenyezi Mungu ameijalia ina vitamin C, lakini kadhalika vitamin H na vitamin K pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika tangawizi.
C. Tangawizi.
Vitamin C, vitamin K.
Vitamin K.
Angalia mambo yanavyokwenda vizuri hapa.
Allahu akbar.
Angalia zile tishu zilizoharibika kutokana na sumu itokanayo na vimelea vya kansa, namna ambavyo inavyoweza kusuluhika biidhnillah kwa uwepo wa vitamin C na vitamin K wal beta carotene.
Vitamin C. K.
Lakini na katika tangawizi kuna beta carotene. Hii beta carotene ndio ile ambayo unaona tangawizi inakuwa na rangi kama manjano manjano hivi, ile rangi unayoiona ile ndio beta carotene.
Ndio, ndio. Allahu akbar.
Allahu akbar. Wa zinc, lakini kadhalika na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake na madini ya zinki. Ukiacha kutibia tu maradhi ya tezi dume, kwa kuwa ndani ya tangawizi kuna madini ya zinki, basi pia inamfanya mwanamume kuwa imara katika kuliendea tendo la ndoa.
Allahu akbar. Hapo
Aiwa, ndo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika tangawizi.
kuna vita humu.
Sah. Kwa hiyo hii tangawizi biidhnillah ni moja katika mimea iliyotengeneza Zaiflamenda, kwa sababu ndani yake kuna potassium, kuna manganese, kuna vitamin C, kuna vitamin K, kuna beta carotene, kuna zinki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Potassium, manganese, vitamin C na vitamin K. Allahu akbar. Tangawizi moja tu hiyo.
Tangawizi moja tu hiyo. Wajamiu, na vyote hivi ambavyo tumevitaja, potassium, manganese, vitamin C, vitamin K, beta carotene na zinki, vyote hivi kwa namna alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, mudadatu liloxide, ni anti sumu katika mwili wa mwanadamu, na uwezo wa kuondosha sumu, ina uwezo wa kusuluhu tishu ambazo zenye thulul, ambazo hizi thulul zinaharibu ngozi
Manganese, vitamin K na zinki. Ngozi.
na kuozesha, hivyo kumfanya mtu akapata madhara katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo tangawizi ni ponyo, tangawizi ni daktari bora ambaye anaweza kumtibu mwanadamu kutokana na maradhi ya tezi dume biidhnillah subhanahu.
Tayib, tayib. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa nini tunasema hivi? Yani hivi vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevijalia katika tangawizi, mudadatul oxide alqawiya, kwa maana ni antisumu tena zenye nguvu mno, allati tudafiu anil borostata min aljudhuri alharra, ambayo ina uwezo mkubwa sana ya kuitetea tezi dume kutokana na vitu vinavyoitwa judhurul harra. Judhurul harra ni vimelea vya kansa ambavyo kwavyo hivyo vimelea ndivyo vinavyosababisha uwepo wa kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kansa ya tezi dume.
Kwa hiyo kwa kuwa ndani ya tangawizi kuna maadini haya pamoja na vitamins hizi, lakini na beta carotene, Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia tangawizi tudafiu anil borostata, ina nafasi nzuri ya kuitetea na kuipambania tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Tezi dume.
Kwa hali ya namna hiyo, yani hata kwa wale ambao pia wamevimba, ile tezi dume imevimba lakini haina vimelea vya kansa, basi Zaiflamenda ni mujarrab kwa sababu ina tangawizi ndani yake, ambayo tangawizi hii pia ina uwezo wa kuondosha uvimbe katika sehemu ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Uvimbe. Allahu akbar wa ta'ala. Naam.
Na haya tunayasema al-akh Sheikh Ahmad.
Naam, doktor.
Ujiriat dirasatu am, kuna tafiti zimefanyika mwaka 2011, mwaka juzi tu hiyo imefanyika tafiti, athbatat, zikathibitisha hizo tafiti qudratan, uwezo mustakhlisat azanjabil ala mukafahati sirtani alborostat, ikathibitisha tangawizi ina uwezo mkubwa sana wa kustopisha na kumaliza tatizo la kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
2011. Tezi dume. Allahu akbar.
Hizo ni tafiti ambazo zimefanyika.
2011.
Sah. Na hawa watu ambao wao wanazama kila siku katika tafiti ndio ambao wamemsoma vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ambao wamemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad.
Subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Sallallahu alayhi wasallam.
Allah anasema falyanzuril insanu ila taami.
Ila ta'amihi. Tayyib.
Leo mtu akifanya tafiti katika masala ya tiba, wanapatikana wahuni na wajinga wasiojielewa, wanasema mganga yule, mganga yule, mganga yule. Yaani majitu majinga sijawahi kuona, na yamemezeshwa ujinga na yao yamemeza ujinga, alafu ule ujinga ukafanya ndio maarifa yenyewe. Wewe alokuambia uganga ni ushirikina au uganga ni uchawi au uganga ni ukafiri nani? Mungu anataka watu watafiti wafahamu haya, na ndio maana akaweka mlango wa tafiti, watu watafiti wafahamu haya.
Hakika hakika.
Leo anapatikana mtu mjinga alopandikizwa ujinga, anaona haya kama ni ujinga.
Mtihani mkubwa sana.
Al-akhi Sheikh Ahmad, yani tulifanya darsa majuzi hapa, darsa linaelezea masala ya kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia asma'i Allahi lhusna.
Naam doktor. Husna. Tayyib.
Kuna mtu anakuja anasema eti asmaullahi lhusna ushirikina ule. Yani leo imekuwa asmaullahi lhusna ni ushirikina.
Allahu akbar. Ni ushirikina. Allahu akbar.
Majitu haya ni hatari sana. Yani watu wamepandikizwa, wameshafika katika hatua mbaya sana. Wewe uliona wapi kwa majina ya Mwenyezi Mungu tayari yamebadilika kuwa sasa hivi ni ushirikina?
Ni ushirikina.
Basi watu wanajisemea semea tu ovyo ovyo tu,
Mimi mwenyewe siwezi kuzungumza maneno hayo.
ni hatari sana. Kwa hiyo hizi ni tafiti ambazo Mwenyezi Mungu anataka watu tutafiti na tujue. Na huu ni mmea namba 3 katika mimea ambayo inatengeneza Zaiflamenda. Kwa mujibu wa tafiti katika chuo kikuu cha Columbia, imebaini ya kwamba mimea hii ikiungana kwa pamoja inatibu maradhi ya kansa ya tezi dume.
Naam.
Hivyo nikwambie wewe mwanamume ambaye una tatizo la maradhi ya kansa ya tezi dume, inatibika kwa hatua zake zote, inatibika biidhnillah.
Mashaallah.
Vipi? Kwa utaratibu gani? Endelea sana kufuatilia darsa zetu, kwa sababu ule mmea wa mwisho tutakaotaja ndio tutafanya mjumuisho sasa wa kujumuisha namna inavyoandaliwa na namna jinsi ambavyo ilivyo biidhnillah. Na tunatoa darsa hizi ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia, ipo kanuni inayosema intushghili nnasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kufanya majambo yako, basi utagharamia thamani za kuwafanya watu waache yao kwa ajili ya kudili na masala yako katika hali za namna hiyo.
Tagharam thaman.
Inshallah tunamuomba Allah atujalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Neno lake la mwisho, unapotaka kumshughulisha mtu kufanya ya kwako, basi unahitaji kugharamika, intushghilin nasa tagharam thaman.
Tagharam thamanahu.
Kwa hivyo ndugu mtazamaji, mimi nikuambie kwamba haya yote umeanakili vizuri sana na umeandika kwa umakini, kwa namna ambavyo umakini wako ndio ambao utakaotengeneza suluhu kulingana na tiba ya maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikuambie hapa sio mwisho, hapana, bado kuna mjumuiko wa mimea mingi inayokuja, na mwisho wa mimea hii kama alivyosema Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, upo utaratibu ambao utakaojumuisha ni namna gani ya kutengeneza hii Zaiflamenda kwa ujumla, alafu ikaja kupatikana tiba sahihi ya maradhi ya kansa ya tezi dume. Mimi nikuombe uendelee kuwa pamoja nasi ili tuweze kuvuna mafanikio na faida kubwa sana, ili uweze kujitibia au kumtibia yoyote kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama alivyoweza kusema Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na mimi naomba nichangie kidogo tu hapo. Nikuombe kama utahitaji taratibu hizi aweze kufanyia yeye Dr. Sheikh Yusuf Diwan, aweze kuacha ya kwake na kufanyia kwako, mtafute kupitia mawasiliano hayo unayoona katika skrini yako hapo, na insha Allah utawasiliana naye moja kwa moja na ataweza kukupa utaratibu wa namna wewe kuweza kufanya mambo muhimu zaidi ya hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa endelea kufuatilia chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kwa sababu chaneli hii ndiyo chaneli ambayo imebeba mambo mengi. Chaneli hii ndiyo bahari isiyo na Unasemaga ile kanuni, Allahu akbar.
Bahrun la sahila lahu, bahari isiyo na ufukwe.
Na bahari isiyo na ufukwe, hapa ndo penyewe unaogelea tu, pahala popote ukifika ni kuogelea, ni kuogelea mwanzo mpaka mwisho, lakini tu angalia usije ukazama, maana bahari hii ina wenyewe, bahari hii ina wenyewe, lazima uogelee kwa taratibu zinazostahiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aiwa.
Nikukumbushe tena ndugu mtazamaji, ambapo kwamba hichi kipindi kitakuwa kinaendelea kila siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kipindi chetu ni Tengeneza Afya Yako. Leo tumekuja kuangalia mmea namba 3 katika mjumuiko wa mimea ambayo inayoitwa Zaiflamenda, inayokwenda kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume ili kuweza kunusuru maisha na afya ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na nikwambie kwamba ofisi yetu au ofisi ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah inapatikana Mbagala Kizuiani, barabara lami ya kuelekea jeshini, au unaweza kumtafuta kwa namba hizo unazoziona katika skrini yako moja kwa moja, atakupa maelekezo ya kufika hapa ofisini kwake na ukapata taratibu zilizokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi kwetu hatuchagui dini, rangi wala kabila. Lengo kubwa ni kukutibia na kuondokana na mashakil biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia episode inayofuata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.